Itakuwa heri in Jesus name. Kalia kiti chako cha muujiza na Bwana akupe ushindi. God bless you, praise team. You're looking amazing, mmependeza. Tuwapige makofi mazuri praise team. They are the blessing. Amen. Wanafunzi wa chuo karibuni sana. Mungu awabariki. Tuwapigie makofi leo tujoin siku ya leo. Na wewe uliye tujoin online, Mungu akubariki. Popote unaangalia kupitia YouTube, Instagram ama Facebook, Mungu akubariki. Karibu sana madhabahu ya Moto. Tunafurahi kuwa nawe siku ya leo, na tungependa siku moja uje physically tuungane hapa kanisani, na Mungu akubariki. Alright. Tumebarikiwa na mama na Sunday School, tupige makofi kwa ajili yake, Pastor Rose Shaboka. Amen. Anakuambia let go. Just let go. Using'ang'ane kukaa ambako Mungu amekutoa. Amen. Usifufue maiti. Zika, nenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Leo tarehe 19 ya mwezi wa 5 ina mark miaka 12 tangu baba yangu Mzee Shaboka amelala kutoka kwenye muda kwenda kwenye umilele. But we moved forward. Amen. We move forward. Sasa usibaki umeng'ang'ania maiti, hutaki kuzika. Umeachwa bado unajipigisha simu. Ndio umeniacha kweli? Kwani ukisema ndio umeniacha kweli anakurudia? Songa, mwambie mtu songa mbele. Itakuwa heri kwako. All right. Umeumbwa kwa kusudi, umeumbwa kuwa faida. That's the title of my message today. Naamini Mungu atanipa neema kusema nawe kwa dakika ambazo amenijalia kuwa hapa. Jina langu ni Mtume Nick Shaboka Junior. Kama unanisikia kwa mara ya kwanza, karibu uanze safari hii ya kubarikiwa kuanzia leo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, tutaruka na kusoma mstari wa 31. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 31. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Kunjua mikono mbele namna hii, sema kwa jina la Yesu, mimi ni kitu chema sana. Sema kama unamaanisha, sema kwa jina la Yesu, mimi ni kitu chema sana. Popote nilipo, mimi ni kitu chema sana. Kwa dakika moja inuka pale ulipo, anza kujiombea, jitamkie maisha. Simama pale ulipo, pray for yourself. Sema kuanzia leo mimi ni kitu chema sana. Popote nitapokuwa, atakayekutana na mimi atashukuru, kwa maana mimi ni kitu chema sana. Pray, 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 pray. Pray for 1 minute. Pray for yourself. Speak for yourself. Kwenye ajira, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, wewe ni kitu chema sana. Speak for yourself. Eba radoziata maya katosata aradabashatoriadama erabashakataya. I am a blessing. I am a good thing. Ekotosiatama aradabasaya. Sitaleta machozi kwa wazazi wangu, sitaleta machozi kwa mke wangu, sitaleta machozi kwa watoto wangu. Mimi ni kitu chema, ni baraka kwao, ni baraka kwa kanisa, ni baraka kwa watu ambao wanakutana na mimi. I am a blessing. Mungu alipoumba akasema, tazama kila alichoumba ni chema sana, na mimi ni kitu chema in Jesus name. Piga makofi mazuri ukiketi pale. Haleluya. Mungu akaona kila alichofanya ni chema sana. Ni chema sana. Nasema ni chema sana. Kila alichofanya tangu anaanza kuumba mpaka anamaliza, hakuona kibaya. It was like perfect. So wewe ni perfect.
Mpango wa Mungu kwako ni kwamba we umenyooka. Sema nimenyooka. In Jesus name. Now, Mungu anapotaka kumsaidia mtu huwa anatuma neno lake. Zaburi ya 107 na mstari wa 20 anasema hulituma neno lake huwaponya. Zaburi ya 107 na mstari wa 20 anasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Amen. Leo neno lako linakujia. Today your word is coming for you. Zaburi ya 105 na mstari wa 19 anasema hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Leo neno lako linakujia. Kitu ambacho Mungu anaenda kusema nawe mchana huu kitakuwa baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapoachiliwa linakuja kama taa na mwanga wa njia yako. Zaburi ya 119 na mstari wa 105. Zaburi ya 119 na mstari wa 105. Neno linakuja kama taa na mwanga wa maisha yako. Sema amen. Sema amen. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kama kuna maswali ulikuwa nayo kwenye maisha yako, unaposikiza ibada mchana wa leo, Mungu anakupa majibu. Mwambie mtu Mungu anakupa majibu. So fungua moyo wako, pokea kama Mungu anakupa majibu ya maswali yako. Zaburi ya 19 mstari wa 7 anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Hata mahali ambapo palikuwa ni pakupotea, unaposikia neno unapata kusaidika. Bwana asifiwe. Wasaidie watu kufungua madirisha so they can enjoy. We are working on the system. Usijali, soon utakuwa unakuja na makoti kama uko Mbeya. Amen. Now, ili neno likufae, unapolipokea lazima ulichanganye na imani. Ili neno likufae, so that the word can be useful to you, as you're receiving the word, you must receive it in faith. Ebrania 4 mstari wa pili, Waebrania sura ya 4 na mstari wa pili, Waebrania 4 mstari wa pili anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Bwana asifiwe. So unaposikia neno, Mungu anasema kupitia mtumishi wake ya kwamba umeumbwa kuwa faida. Amini, nimeumbwa kuwa faida. Hata kama wiki iliyopita tu umesababisha hasara kubwa nyumbani kwenu, ama kwa mke wako, ama kwa mume wako, amini umeumbwa kuwa faida. Wenda umefunga biashara wiki iliyopita, amini umeumbwa kuwa faida. Wenda kuna vitu vimegoma na umehamia upande mwingine, amini umeumbwa kuwa faida. Neno linakuja kupitia kinywa cha mjumbe wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Malaki sura ya 3 na mstari wa 1 anasema angalieni na mtuma mjumbe wangu. Na huyu mjumbe wa Bwana ambaye anasimama mbele yako, Mungu ameweka maneno yake kinywani mwa mjumbe wake. Maana yake ni kwamba ujumbe unaosikia hauji kwa matakwa ya mhubiri. Niko na mtu mahali? Ujumbe unaosikia haukujii kwa matakwa ya mhubiri, ni neno la Bwana kwa ajili yako. Sema amen. Yeremia 1:19. Yeremia 1:19 anasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. So ujumbe unaenda kupokea siku ya leo sio ujumbe wa Nick Shaboka, ni ujumbe wa Mungu aliotia ndani ya Nick Shaboka kusema na wewe. Na kama utaupokea kuanzia leo utakuwa faida. Kama utaupokea kuanzia leo utakuwa kitu chema. Amen. Amen. So unapopokea hili neno haunipokei mimi, unapokea Yesu aliyenituma. Mathayo 10:40. Mathayo 10:40. Anasema awapokeaye ninyi Anipokea mimi, awapokeae ninyi. So nitazame mchana wa leo, sio kujiinua wala sio kujifagilia. Nitazame kama Yesu anaongea na wewe. Amen. Ili uweze kusaidika. Useme huyu namjua, tulisoma naye. Tukusoma na wewe. Ulisoma na Nick Shaboka. Sasa hizi ni mtume. Amen. Au ulisoma na Kisangule. Sasa hizi ni mtume anaongea na wewe. Yesu anasema kwa kinywa hiki kwamba wewe ni faida. Wewe ni kitu chema. Wewe ni kitu chema. Sema amina kama unaamini. Wewe ni kitu chema. Wewe ni kitu chema. Wewe ni kitu chema. Sema mimi ni kitu chema. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So umeumbwa kuwa faida. Wewe sio hasara, wewe sio bahati mbaya. Wenda unasikiza siku ya leo na hata umjui baba yako. Au mama yako alibakwa, hakuolewa, alishikwa kinguvu, akapewa mimba ukazaliwa wewe. Na ukijitazama unahisi mimi ni bahati mbaya. Nimetumwa na Mungu kukwambia wewe sio hasara. Haijalishi uliingiaje, wewe sio hasara. Amen. Nobody was created a mistake. Hakuna aliyeumbwa kama bahati mbaya. Hakuna aliyeumbwa kama kosa. Nobody was created a mistake. But if a person does not develop himself or herself, he or she can live as a mistake. Hakuna aliyeumbwa kama bahati mbaya au kosa. Lakini kama mtu hatajiendeleza, anaweza akaishi kama hasara. Sasa kosa sio la muumbaji, kosa ni la kiumbe. Nifade itakusaidia. Every life begins as a seed. Maisha yanaanza kama mbegu. Maisha yanaanza kama mbegu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12 anasema Mungu akasema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mbegu, seed means greatness is hidden inside. Mbegu maana yake ukuu umefichwa ndani. Ndio maana ya mbegu. Kila mtu anaanza kama mbegu. Business idea inakuja kama mbegu. Unapowaza wazo la biashara, hauwazi wazo fully developed. Unapoanza wazo Mungu alilokupa, halianzi fully developed. Bwana asifiwe. Linakuja kama mbegu. Na wewe pia ulipokuja duniani umekuja kama mbegu. Amen. So it takes effort. Anasema kwenye Mwanzo 1:12, nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake. It takes effort to bring it out. Inahitaji juhudi fulani ili kutoa ule ukuu ndani ya mbegu uweze kuonekana nje. Utanielewa tu, we twende. Mbegu ina maana, tunaposema mbegu inamaanisha it's just a humble beginning, ni mwanzo mdogo. Mbegu maana yake is a humble beginning. Maisha yanaanza kama mbegu. Huduma kubwa inaanza kama mbegu. Inakupwa na kujaa. Mara watu wanakuwa wengi, mara wanapungua. Amen. Mara hela zinakuwepo, mara zinapotea. Ni kupwa na kujaa. Ni mbegu. Ukiwa umepanda mwembe, ukiwa bado unakuwa, kuna siku unaamka kajani kamoja kamenyauka, kamekauka. Kuna vijani vitatu tu ndio vinatia tumaini. Ukija kesho kameota kapya. That's life. Naongea na watu mali. Naongea na watu mali.
Ayubu 8:7 anasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. So mwanzo mdogo haupaswi kukutisha.
Amen.
Mwanzo wa unyonge, nitumie kauli hii, mwanzo wa unyonge haupaswi kukuogopesha.
Amen.
Yes. Unapoona ni kama vitu haviendi, masomo ambayo ndio ndoto yako, maksi zake ni namba za viatu 7, 11. Amen.
Amen.
Na ndio masomo ambayo ni ndoto yako, natamani kuwa, lakini maksi zake namba za viatu. Mwanzo mdogo usikutishe.
Amen.
Mbegu maana yake usinihukumu mapema.
Amen.
Don't judge me too early. Usione biashara yangu ina yumba yumba ukafikiri inapotea. No. It's a seed level. Usione huduma yangu kama naenda Insta napata likes 2 ukafikiri sina mwelekeo. Au unakuta kuna like moja ambayo nimelike mwenyewe. Hallelujah. Una post biashara unakaa siku nzima, inabidi uende ulike mwenyewe na kucomment. Fire. Una comment. Wangapi wana comment moto? To encourage yourself. Haimaanishi kwamba sina mwelekeo. Bwana asifiwe. Mhubiri 7:8 anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Don't judge me too early. Mtazame jirani yako usoni, mwambie usinihukumu mapema. Mwambie usini conclude mapema. Usinione ukafikiri nimechelewa kuolewa. Ngoja harusi yangu utafunga mdomo. Amen. Mtaambiana. Yule dada alikaa, ehe. Mtaambiana. Hali ya mbegu ni kuonyesha kuwa mwanzo wako hauamui mwisho wako. Naongea na mtu hapa ndani.
Amen.
Mwanzo wako hauamui mwisho wako. Yesu alizaliwa akalazwa kwenye holi ya kulishia ng'ombe, kwenye kile kidude cha kulia chakula juu ya majani ya ng'ombe akalazwa, mfalme wa wafalme. Lakini hakufia pale. Alipokuwa anaingia Jerusalem, aliingia na triumphant. Amepanda punda, watu wanakata matawi, wanaweka barabarani, wamama wanachukua nguo zao za gharama, wanatandika mwamba apite. Ila alivyoingia hakuingia na utukufu. Naongea na watu mahali. Sasa usije ukaangalia maisha yako ukaya conclude kwamba mimi bwana, ni basi tena. Najua mimi nimejaribu kila kitu, kila ninachofanya mimi hakiendi. Nani amesema kila unachofanya hakiendi? Umefanya vitu vitatu tu, mbona una mambo mengi sana wewe? Kila baba, kila ninachofanya hakiendi. Kila unachofanya umefanya vyote dunia nzima. Si kweli. Zekaria 4:10 anasema kwenye New Living Translation NLT, Zekaria 4:10 anasema do not despise these small beginnings. Usipuuze wala kudharau mwanzo mdogo. Do not despise these small beginnings. Hizo simu unazopigiwa wakiulizia bidhaa, hata kama wanunui, usidharau. Maana yake wameona.
Yes.
Uwe na positive outlook. Uwe na mtazamo chanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwe na mtazamo chanya. So, napozungumzia kwamba umeumbwa kuwa faida, jambo la kwanza, number one, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Unapoandika personify it, andika mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Usiandike wewe kama unaambia jirani yako. Sema mimi ni kazi ya mikono ya Mungu.
Amen.
Hata kama baba yako ni mganga wa kienyeji, Dr. Manyaunyau, bado wewe ni kazi ya mikono ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama alikuwa changudoa, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu.
Amen.
Hello?
Amen.
Inawezekana huko hapa ni product ya incest. Wazazi ni ndugu walitembea ukazaliwa. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu.
Amen.
Makosa ya wazazi hayamui destiny yako. Naongea na mtu mahali? Naongea na mtu mahali? Efeso 2:10 anasema maana, Efeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana tu kazi yake. Hebu sema maana. Sikusikii. Sema maana tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Sema mimi ni kazi ya Mungu. Nisikie kwa sauti, sema mimi ni kazi ya Mungu. Mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Ayubu 34:19. Ayubu 34:19. Ayubu 34 na mstari wa 19 anasema kwani wote ni kazi ya mikono yake. Isaya 64 na mstari wa 8. Isaya 64 na mstari wa 8. Isaya 64 na mstari wa 8. Isaya 64 verse 8 anasema lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu. Sema Mungu ni baba yangu.
Mungu ni baba yangu.
Siku yani unaongea umechoka sana. Hizo amina za shida gani? Sema Mungu ni baba yangu.
Mungu ni baba yangu.
God is my father. Hata kama baba yako hakujali, leo nakwambia Mungu ni baba yako.
Amen.
Wenda baba yako amefulia, it's okay. Mungu ni baba yako. Hello? Inawezekana ukoo mzima hakuna aliyetoboa. Usijali wa ukoo, una ukoo mwingine wa Yesu Kristo. Mungu ni baba yako. Hivi mnanielewa nyie raia?
Amen.
Mungu ni baba yako.
Amen.
You have a father up there. Asiyeshindwa, asiyelala, asiyechoka. Ayubu 42 na mstari wa pili anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Baba yako anaweza kufanya mambo yote.
Amen.
That's your father, ambaye wewe ni kazi ya mikono yake. Mwanzo 18:14 anasema je, kuna neno gumu la kumshinda Mungu? Baba yako huyo hana jambo la kumshinda, na wewe ni kazi ya mikono yake. Yeremia 32:27 anasema tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Baba yako huyo anauliza, is there anything too hard for me? Wewe ni kazi ya mikono ya huyo ambaye hakuna la kumshinda. Huwezi kuwa hasara. Tembea kama kazi ya Mungu.
Amen.
Tembea kama kazi ya mikono ya Mungu.
Amen.
Ishi kama kazi ya mikono ya Mungu. Behave kama kazi ya mikono ya Mungu. Operate kama kazi ya mikono ya Mungu. Acha kukaa kiasara hasara.
Amen.
Acha kutiatia huruma.
Amen.
Nakaa unatiatia huruma tu. Halo, hata ukaa sehemu unaweka shingo hivi. Kutiatia tu huruma. Ukiingia kanisa unatafuta siti ya mwisho, mwisho kabisa ambako hakuna watu, ndio unakaa. Wakisema haleluya, unajibu kwa chini chini amen. Hata wakichekesha unainama. Yaani hujiamini. You can't be free. Cheka. It's okay, cheka. Hello. Hata kama una mapengo ni yako, cheka.
Amen.
Jiachie huko nyumbani kwa Mungu. Hatujui, hakuna anayejua kama hiyo nguo umerudia. Nobody cares. Nobody cares. Hakuna anayejua kama hilo wigi umeshalivaa sana. Hatujui. Mpaka tukaribie sana ndio tunaweza tukasikia. Nobody cares. Behave kama kazi ya mikono. Naongea na watu bana.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Yes. Yes you are. Number 2. Jambo la pili. Umeumbwa kwa kusudi. Made for a purpose. Umeumbwa kwa kusudi. Umeumbwa kwa kusudi. Jesus. Umeumbwa kwa kusudi. Mtu mmoja saizi ni marehemu aliimbaga wimbo akasema, duniani duniani tumekuja kutembea. Hello? Hello?
Sijui ni nani, sijui ni Waziri Sonyo yule, sijui ni Banza Stone, nafikiri one of the two. Duniani, duniani tumekuja kutembea. No, haukuja kutembea. Kuna kazi umekuja kufanya. Hello? Kuna kazi umekuja kufanya. Mungu hawezi akakuacha wewe usiharibike ukiwa mimba, usife ukiwa mtoto mdogo, uvuke mpaka leo kwa hasara. Hamna. Haiwezekani. Kuna kusudi kwa nini uko hapa. Naongea na watu wale. Sema kuna kusudi. Yes, kuna kusudi kwa nini uko hapa. Akaacha makanisa yote Dar es Salaam, ukaja hapa. Just eti tu umempenda Rose Shaboka. Hamna, kuna kusudi limekuvuta. Eti napenda mafundisho ya Pastor Nick. Hamna, sio mafundisho, kuna kusudi limekudraw. Ndio maana unasikiza mahubiri mengi, unatoa. Unasikiza, lakini ukisikiza unasikia ngoja nikae. Yaani kuna kitu kwa sababu purpose ina connect. Sema amina. Yeremia 1:5, Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5, nipe moyo wako nikuhubirie nikuache. Nasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa. Tikisa mtu mwambie umewekwa kuwa. Haya, usimuogope akulipii kodi, mtikise mwambie umewekwa kuwa. Usimuogope haja kulipia nauli, mtikise mwambie umewekwa kuwa. Usimuogope akupi lunch leo, mtikise mwambie umewekwa kuwa. Kuna kitu umewekwa kuwa. Kuna kitu umewekwa kuwa.
Amen.
Umewekwa kuwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuumbwa kwa kusudi ni kutengeneza kitu specifically for a specific purpose and use.
Amen.
To create something specifically for a specific purpose and use. Kuumba kitu mahususi kwa matumizi na makusudi mahususi.
Amen.
Hauumbiumbi tu. Mungu hakuwa anajipikilisha, anachezea udongo ndio ukatokea. Hello? Hakuwa anaumba toys so akakuumba wewe. No. He was in business. Naongea na watu mahali. Kuumba kwa kusudi is to be well equipped or well suited for its design role or purpose. Well equipped. Maana yake umewekewa kila kinachotakikana.
Amen.
Mungu wangu. Well equipped, well suited for its designed, designated role or purpose. Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Kusudi la kuwafanya ni ili wakatawale. Hakuumba tu wazurule, wakatawale. Amen. Na akaweka specification, watawale samaki wa baharini. Ndio maana unakula sato, ukitoka sato unakula kibua, kutoka kibua unakula sangara, unatawala wote. Wengine mnakula hadi uduvi. Unawaza ni samaki au mdudu, uelewe. Ana makamba hivi. Unakula mwanangu. Ai. Dagaa mchele. Dagaa mchele. Wale wanaopishaga Uswahili unasikia dagaa mchele. Unakula dagaa mchele. Unatawala. Amen. Watu wanafuga hadi majoka. Chatu mtu anamfuga ndani. Na wengine hata hana uchawi. Hana hofu tu. I'm telling you. Kuna watu hana hofu, yani haogopi nyoka, anashika. Kuna watu wanafuga simba. Utawala, Mungu amekuwekea kutawala. You came for a purpose. Naongea na mtu mahali?
Amen.
Naongea na mtu mahali?
Amen.
Yes. Malaika, ona, malaika wa Bwana anakuja na kusema na watu kazi ya mtoto kabla mtoto kuzaliwa.
Yes.
Nataka nikusaidie ili ufahamu ya kwamba haupo hapo kwa bahati mbaya. Haujaolewa na huyu mwanaume basi tu uwe tu mke wake, ukae hapo upake shadow, upige picha, uposti. No, it's not that. There's a reason. Amen. Si kwa makusudi ya kuposti. Unachagua mwanaume Kwa sababu awe photogenic. Anaweza akawa photogenic afu hana akili. Amen. Amen. Six pack ambazo hazina hela zinaumiza, haziwi sponge. Amepiga nondo kavimba vimba na ana mia. Unamuona kama sanamu, kama roboti wa Tanzania yule, robot Eunice. Sasa robot gani yule? Nape nisamee ndugu yangu, rafiki yangu, naheshimu kazi yako. Lakini hivyo Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 5. Waamuzi 13 mstari wa 2 mpaka wa 5. Dakika chache natoka hapa. Anasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Jina utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najis, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Anarudia mara mbili, utazaa mtoto sio wa kike, wa kiume. So hadi jinsia yako imeamuliwa kwa sababu ya kusudi. Aya, nasema hadi jinsia yako imeamuliwa kwa kusudi. Hata kama unatoka kwa Wakuria ambao wanaheshimu wanaume na kudharau wanawake, no, bado jinsia yako ni ya kusudi.
Amen.
Baba amewazaa watoto wa kike 6 na wa kiume mmoja, afu anaona wa kiume ndio mtoto na nyinyi wengine mmepita tu, anamuita huyu ndio mrithi, ndio wengine hasara tu. Wewe sio hasara kwa Mungu. Anasema utazaa mtoto mwanamume. Anasema jinsia kwa sababu anajua kusudi lako linaendana na jinsia yako. Ndio maana hakuna uchawi na wenda wazimu kama kubadili jinsia.
Hallelujah.
Ni uchawi na nini? Wenda wazimu. Mungu anasema mtoto mwanamume. Hakusema au unajua jenda ataamua. Aliamuliwa jenda, ndio maana akaja nayo. You can't decide a gender. Niko na watu mali. Hello? Aya, mstari wa 5 anasema, na kwani tazama utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Anasema naye ataanza kuwaokoa Israel na mikono ya Wafilisti. Hajazaliwa, mimba haijaingia, Mungu ameshasema anaenda kuwa nani. Ndio ufahamu ya kwamba haukujulikana baada ya kuzaliwa, ulijulikana kabla hujatungiwa mimba.
Amen.
Ongea na watu wale. Hajazaliwa, mimba haijaingia, ndio malaika anampa taarifa kwamba wewe sasa hivi ni tasa, lakini utabeba mimba. Sio umebeba, uta. Maana mimba haikuwemo. Niko na watu hapa ndani.
Amen.
Tikisa mtu mwambie, unaelewa kweli wewe? Unaelewa kweli? Unaelewa kweli? Do you understand? You get it? Anasema wewe sasa ni tasa. Sasa hivi tunapoongea, at the time of this message you are barren, but you shall conceive. Right? Manake mimba haijaingia bado. Sasa hivi ni tasa. Sasa hivi tunapoongea ni tasa. Sasa hivi. Lakini utachukua mimba. Na utapochukua mimba utazaa mtoto, sio wa kike, wa kiume. Na huyu mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Namba 2, ataanza kuwaokoa Israel na mikono ya Wafilisti. Hajazaliwa, mimba haijatungwa, kusudi lishaachiliwa pale. So mimi nimeanza kuhubiri kabla sijaingia tumboni. Hallelujah. Woo. I was a preacher before I came. Nikuonyeshe wa pili, Yohana, kitabu cha Luka sura ya kwanza Mstari wa 13 na wa 15 na 17. Luka sura ya kwanza mstari wa 13, 15 na 17. Sasa lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume. Huyu anapewa hadi jina, na jina lake utamwita Yohana, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Niko na mtu mahali hajazaliwa, hajaingia tumboni, kusudi limeshaachiliwa. Hauwi baada ya kuzaliwa, ulikuwa kabla hujazaliwa. Let me shock you. Hii simu yangu inaitwa, ina jina la Kichina, sijui ni Kikorea, whatever. Alinishauri Ntuli. Ntuli yuko wapi? Niambia baba ina space kubwa. Nikaacha iPhone nikahamia kwenye Xiaomi. Narudi iPhone kwa jina la Yesu. Alright. Inaitwa si Xiaomi, si Xiaomi, whatever. Asia. Now, hii simu nilipoinunua ilikuwa mpya. Si ndio? Wangapi wana simu hapa? Una simu? Hebu inue juu hivi nione. Inua tu simu yako. Sijasema uonyeshe hata kama ni Kiswahili. Mimi nasema simu, sijauliza aina. Mbona unakuwa hujiamini mtumishi? Ni simu yako. Inua simu yako. Okay, wangapi hiyo simu umenunua mpya? Namba inapungua. Okay, hata umepewa ikiwa mpya. Inawezekana ukununua, umepewa mpya. Yaani umetoa kwenye box, that's the point. Umetoa kwenye box, ukaweka line mwenyewe. Mpya kabisa. Ilikuwa sealed. Mpya. Haikuwa imetumika. Uongo. Why? Walipokuwa wanaitengeneza kiwandani, right? Waliijaribu. Wakatuma message, ikapokea na kutuma. Wakadownload WhatsApp, wakaona inafanya. Wakaingiza Instagram na Facebook na Tinder, whatever it is. Wakajaribu, wakapiga video call, ikarespond. Wakaweka chaji ikajaa. Wakahakiki inafanya kazi. Ndio ikawa disassembled. Ikatiwa kwenye box, ukaletewa. Ndio maana wameweka warranty. Right? Kwamba wamehakiki hii simu ni nzima. Sasa wewe ulijulikana na Mungu, ukawa manufactured mbinguni na ukawa tested, ukahakikiwa kwamba anaweza kufanikiwa, ndio. Anaweza kuinuka, ndio. Anaweza kujenga, ndio. Anaweza kuwa mhubiri, ndio. Anaweza kuoa na kuolewa, ndio. Anaweza kuwa mbunge, ndio. Ndio baadaye ukawa assembled, ukawa assembled ndani ya tumbo la mama yako, alafu ukaachiliwa duniani.
Amen.
So kabla ya kuja ulishahakikishwa. Can I talk to somebody today? Before you came, you were already tested. Mungu alijua ya kwamba unaweza kupita kwenye umaskini na ukaishia kwenye utajiri. Unaweza kuanza kwenye zero na ukamaliza kama hero. Alihakiki ya kwamba yote yanawezekana kabla akulete.
Amen. Amen.
So you were manufactured in heaven, assembled in your mother's womb and displayed to the world.
Hallelujah.
Wewe sio bahati mbaya.
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Wewe sio bahati mbaya.
Amen.
Usianze kuona mimi siwezi, mimi siwezi. Mungu alishakuhakiki unaweza. Ndio maana akasema Wakorintho wa kwanza 10:13, jaribu halikuwapata ila iliyo kawaida ya wanadamu. Na Mungu ni mwaminifu. Maana yake anajua unaweza kuingia chaji. Kwa hiyo kununuliwa huku chaji imezima haimaanishi huwezi kuchaji. Kununuliwa wakati hujawashwa haimaanishi kuwa hauwaki.
Hallelujah.
Kuna procedures.
So unapoanza kusoma, unapoanza kwenda shule, ni procedure. Tunaingiza line, tunaingiza bando, alafu tunaanza kuiload, kuingiza WhatsApp, tutumie WhatsApp.
Hallelujah.
Naongea na watu mahali. Usijikatae. Number 3, nimalize na ya tatu. Hii ni series tumeanza, so tutaenda mbele tu. Amen.
Amen.
Number 3, giving up. Giving up is depriving yourself, God and the world of the gift you are. Giving up is depriving yourself, God and the world of the gift you are. Kukata tamaa ni kujidhulumu nafsi yako, kuudhulumu ulimwengu na kumdhulumu Mungu zawadi ambayo amekufanya kuwa. Giving up is depriving yourself, God and the world of the gift you are. Kukata tamaa, kujikatia tamaa ni kujidhulumu nafsi, kuudhulumu ulimwengu na kumdhulumu Mungu zawadi aliyoupa ulimwengu. Because you're too much. You are too much to give up. You're too much. Just too much. Luka 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza. What is he saying? Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Never to give up. Never to give up. Watu wengi wanaishi kwa hasara kwa sababu wamejikatia tamaa. Wameshapima kwa sababu ya changamoto mbili tatu wakaona haiwezekani. Wamepitia majanga mawili matatu wakaona hii basi tena. Amedate watu wasioeleweka, amekatia tamaa ndoa, wakati ni watu wasioeleweka. I told you the other day, niliwafundisha siku moja nikasema ukipitia changamoto, unapitia changamoto, wewe sio changamoto. Mnakumbuka nilichosema? Wangapi wanakumbuka? Nisema unapitia changamoto, wewe sio. Sasa watu wengi akidate na mtu asiyesomeka anajikatia tamaa yeye na ndoa, wakati amekutana tu na ninja. Akipitia shida anajikataa na yeye. It's very wrong. Changamoto zipo na hazitaisha. Tunavuka moja kwenda nyingine. That's life. Ukiwa darasa la kwanza kuna mtihani darasa la 4. Sawa sawa? Sio mwisho. Alafu kuna la saba. Ukifaulu la saba kuna mtihani form 2. Form 2 kuna form 4. Form 4 kuna form 6. Form 6 kuna chuo. Kuna mtihani mwaka wa kwanza. Inategemea unasoma nini sasa. Kuna kozi za miaka 3, miaka 4, wengine miaka 5. Right? So kila mwaka una mtihani wake. Amen. Ukimaliza degree ya kwanza ukienda masters kuna mitihani. Kama ni ya miaka 3 au miwili au mmoja kuna mtihani. Ukimaliza masters ukaja level zetu za PhD. Sasa huku kuna pepa. Kuna kuandika maandiko na maresearch ya kutosha. Unaweza ukapeleka kwa msimamizi akamwambia sioni kitu hapa. Umeandika, umepambana, umehoji watu, umehonga ili watu wakuruhusu kunini? Kuwahoji. Maana unasema uruhusi kuingia, inabidi utengeneze mazingira. Amen. Amen. Mlinzi anasema huku ndani hawaruhusu. Inabidi umpe soda. Unapeleka anasema nothing, I don't see nothing. Amen. Lakini chochote in this life unakipata kwa mapambano. Don't give up. Kukata tamaa ni kuudhulumu ulimwengu. Mtu anayeongea na wewe alijaribu kujiua zaidi ya mara 6. Try to end my life. Kabla hata sijawa hivi nilivyo leo. Hello? Hello?
Hello? Anytime you give up, you shut down. Kila unapokata tamaa ni kama unazima kompyuta yako, inakuwa haifanyi kazi. Ukishakata tamaa, hakuna mawazo makubwa yanapita kichwani kwako tena. Unaanza kuona majeneza tu. Unaanza kuwaza, hivi msiba wangu fulani atakuja kweli? Eti umekaa unawaza msiba wako kama fulani atakuja. Shetani ni mbaya sana. You give up. Unaanza kuona haiwezekani. Kitabu cha pili cha Wathesalonike sura ya 3 na mstari wa 13 anasema, lakini ninyi ndugu zangu, lakini ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Msikate tamaa. Msikate tamaa. Anytime you give up, you walk below standard. Naongea na mtu mahali. Kila unapojikatia tamaa, hata nguvu kidogo iliyobaki inaanza kuisha. You walk below standard. Una uwezo mkubwa kuliko unavyojiona. Tikisa mtu ambie una uwezo mkubwa kuliko unavyojiona. Nikwambia tikisa, tikisa mtu aise, nitakutikisa mimi. Tikisa mtu ambie una uwezo mkubwa kuliko unavyojiona. Mungu amewekeza ndani yako. Amen. Sikuwa najua kama ndani yangu kuna vitabu. Amen. Wakati nawaza kufa, sikujua ndani yangu kuna vitabu. Ndani yangu kuna makongamano. Kuna ibada za wanaume. Kuna ibada za wafanyakazi. Sikuwa najua ndani yangu kuna jengo kama hili, sikuwa najua. Amen. Kwa tunajenga kanisa kule Musoma, limeisha tayari, wako leo wanasali kwenye bati kwa mara ya kwanza in 2 years. For the first time in 2 years wametoka chini ya mti wanasali kwenye jengo. I couldn't see that.
Hallelujah.
Unapokata tamaa unajizuia makubwa yaliyo mbele yako.
Amen.
Sababu unaanza kuwaza ufe tu. Hata nguvu ya kwenda kazini inaisha. Unaanza kuamka saa 6. Alafu unakunywa chai, unapiga mswaki, unarudi kulala. Ushawahi kuamka ili ukalale? Unaamka sababu una njaa, unapiga mswaki, unakunywa chai, unarudi kulala. Because huoni mbele yako. But there's a lot inside of you that God has invested. Niliwafundisha wanangu nikawaambia kwa mfano wa iPhone. Kulikuwa na iPhone 3, iPhone 4, iPhone 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wametoa 15. Sasa yaliyokuwa yamepungua kwenye iPhone 9 wameyajaza kwenye iPhone 10. Right? Yaliyokuwa hayafanyiki kwenye iPhone 13 yapo kwenye 14. Na yaliyopungua kwenye iPhone 14 yamewekezwa kwenye iPhone 15. Now, the same thing, mambo ambayo walishindwa wazazi wako, Mungu akayacompile, akatengeneza uwezo. I wish mtu angenielewa hata mmoja tu ibada ya leo, nimalize na hiki. Yale ambayo baba yako kwenye iPhone 14 alikuwa hana, Mungu akacheki akajua kumbe hao wanakwamaga hapa, akajaza ndani yako, alafu akakuachia wewe sasa uje. So my God, haukuja duniani kwa sababu unajaribisha, ulikuja kama an answer.
Amen.
Chochote kilichopunguka kwa vizazi vilivyopita, Mungu amejaza ndani yako. Wewe ni kizazi ambacho maarifa yameongezeka.
Amen.
You know a lot.
Hallelujah.
Una access to information.
Amen.
Huwezi kufeli kama ndugu zako.
Yes.
Huwezi kuishia alikoishia babu yako.
Amen.
You are too much. Nimekuja mchana wa leo niongee na mtu nikwambie ya kwamba una uwezo mkubwa ndani yako. Haujaumbwa kuwa hasara.
Amen.
Hakuna kitu ambacho Mungu aliumba alichokiita hasara. Hakuna kitu ambacho mbingu ilitengeneza ikakiona kuwa hasara. Chochote Mungu alifanya aliona kinaweza kuwa. Nimekuja mchana wa leo, as I'm closing right now, I want to talk to somebody and tell somebody, mtu asikwambie hauwezi, kwa maana hajui umetengenezwa na nini. Mtu asikwambie hauna nguvu, kwa maana hajui mechanism ambayo Mungu amefanya ndani yako ni aina gani.
Inawezekana kwenye ukoo unaotokea baba yako alikuwa mtu wa mwisho. Nina andiko, kuna mtu anaitwa Gideoni akamwambia malaika, sisi ni maskini na ni ukoo wa chini na ni watu wa mwisho kwenye ukoo. Malaika akasema, haijalishi, wewe ni shujaa. Kama baba yako alikuwa wa mwisho, wewe unaenda kuwa wa kwanza.
Amen.
Nasimama kwenye madhabahu, nimepakwa mafuta na Jehova kuambia mtu mchana wa leo, pale mama yako alishindwa, wewe utapita kwa wepesi, kwa maana yaliyopunguka kwao Bwana ameyajaza kwako. Nasimama kwenye madhabahu mchana wa leo kutangazia mtu ya kwamba pale wazazi wako walikwama, wewe umepewa neema. Na ninazungumza na iPhone 15, nikwambie ya kwamba walichoshindwa iPhone 9 wewe umepewa.
Yes.
Usiishi kwa hasara, usiogope mapepo yaliyotisha wazazi wako, usiogope laana zilikwamisha ndugu zako, usiogope uchawi ulizuia wazazi wako. Wewe si kama wao, una neema juu yako.
Amen.
Kwanza umenunuliwa kwa damu ya thamani, ukatakaswa kwa damu ya Yesu. Namba 2, ukaoshwa. Namba 3, ukafutiwa makosa. Namba 4, laana zikaondoka. Namba 5, ukajazwa Roho Mtakatifu. Umepewa pumzi ya Mungu. Popote unakanyaga ni Mungu anakanyaga. Chochote unafanya ni Mungu anafanya. Yuko ndani yako. Anasema Paulo, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni. Wanakuona wewe, hawajui unaenda kwa ajili ya Mungu. Nasikia kutabiri, nasikia kutabiri.
Prophesy.
Nasimama kwenye madhabahu kama sauti ya Elohim, nikiambia mtu mchana wa leo, unaenda kufanikiwa, sio kwa ajili yako, ila kwa ajili ya Mungu uliyembeba, unayemwakilisha.
Ndio.
Maana watu walishasema umeokoka, umechanganyikiwa, unasali, umechanganyikiwa, ili kuwaonyesha wao ndio wamechanganyikiwa na wao ndio wamepotea. Mungu anabariki biashara yako, Mungu anabariki ndoa yako, Mungu anabariki watoto wako. Natangaza na itakuwa.
Ndio.
Nasema natangaza na itakuwa. Utaona mpenyo kila pahala. I came to tell you, wewe sio hasara. Usiishi kama hasara, usitembee kama hasara. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Unaweza kujenga viwanda, unaweza kupata PhD, unaweza kuwa dokta wa ukoo, unaweza kumtumikia Mungu, unaweza kusafiri mataifa, unaweza kufanya biashara za kimataifa, unaweza nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yes.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza. Ni ndoto gani ambayo unayo na unaona kama haiwezekani? Nimekuja kwa jina la Bwana nikimwambia mtu ya kwamba mchana wa leo sisimami mbele yako kama mchungaji wako, nasimama mbele yako kama malaika wa Bwana aliyetumwa kwa Zekaria kumwambia Zekaria, Zekaria, usiogope, mke wako ni tasa, lakini hautamaliza ukiwa tasa. Nasikia neema mchana wa yadabashata, nasikia neema mchana wa leo. Nimwambie Zakaria, ni kweli umezeeka kama tasa na mke wako ni tasa, lakini maombi yako yamesikiwa na mkeo Elizabeth atashika mimba, atazaa mwana, na huyo mtoto hatakuwa wa kawaida. Nina neno la Bwana kwa ajili yako. Machozi yako yana sababu.
Amen.
Abatosiata. Malaika wa Bwana anamwambia mkewe Manoa, Alikuwa tasa, akamwambia sasa wewe ni tasa, lakini utachukua mimba. Sasa hauna gari, lakini utaendesha. Sasa hauna nyumba, lakini utajenga. Sasa hauna mwelekeo, lakini madhabahu inatangaza unapata mwelekeo. Sasa hauna mbele wala nyuma, lakini utapata mbele na utapata nyuma. Sasa ueleweke. But I came in the name of the Lord kutabiria mtu ya kwamba huo sio mwisho. Oh, wewe sio hasara. Oh, wewe sio bahati mbaya. Oh, huo sio mwisho wako. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Abataya radabasata aradabasa ekadadabasa eradabasa. Inawezekana unayoyapitia inaonekana makubwa kuliko ambayo wazazi wako waliyapitia. Nimekuja nikwambie ni kwa sababu ulichobeba ni kikubwa kuliko cha kwao. Wakati Yakobo anaenda Misri, alipanda juu ya farasi akapelekwa mpaka Misri. Wakati Musa anatoka Misri akapita kwenye bahari. Kwa nini Yakobo hakupita baharini? Kwa maana hakuwa na neema ya kupasua bahari. Kwa nini Musa amepita baharini? Kwa maana ndani yake anaye Mungu ambaye anafanya bahari kuwa nchi kavu. Nimetumwa nikwambie, maumivu yako ni kwa sababu umebeba jambo kubwa. Machozi yako ni kwa sababu umebeba jambo kubwa. Wewe sio hasara, wewe sio hasara, wewe sio hasara, wewe sio hasara. Usiogope, kwa maana mimi nitakusaidia, asema Bwana. Kwenye Isaya 41 na mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi ni Mungu wako, wala usifadhaike, kwa maana mimi nitakusaidia, nitakushika mkono, naam, nitakusaidia, nitakutia nguvu kwa mkono wangu wa kuume, kwa mkono wa kuume utakaokusaidia. Baba alikofeli, mkono wa Bwana utakusaidia. Mama alikofeli, mkono wa Bwana utakusaidia. Wazazi waliposhindwa, mkono wa Bwana utakusaidia. Usiogope, wewe sio hasara. Oh, usiogope, wewe sio bahati mbaya. Pokea hili neno, maisha yako yanabadilika tangu mchana wa leo. Mawazo yako yabadilike. Wewe sio mnyonge, wewe sio mchache, wewe sio dhaifu, wewe sio maskini. Umebeba shehena, umebeba shehena, umebeba shehena. Una majibu ya ulimwengu wako, una majibu ya serikali yako. Umebeba shehena. Hey! My God, fear not, for I am with you. I will help you. I will help you. I will help you. Haijalishi nani amekuacha. Neno la Bwana linasema Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Hakuna anayesaidiwa na Mungu na akamaliza na aibu. Mungu atakusaidia. Hakuna anayesaidiwa na Mungu na akapoteza mwelekeo. Mungu atakusaidia. Hakuna anayesaidiwa na Mungu na akawa hohehahe. Mungu atakusaidia. Waliosaidiwa na Mungu walianza bila elimu, leo wana PhD. Waliosaidiwa na Mungu walikuwa wanabeba mikoba kwa wachungaji, leo wanachunga makanisa kama hili. Waliosaidiwa na Mungu walikuwa mtaani kwa miaka 5, leo wanalipia watu kodi, leo wanakaa ndani. Waliosaidiwa na Mungu wana story ya kusema, I have a word. Mungu atakusaidia.
Will help you. My Father. Soma kwa miguu yako if you can. Mungu atakusaidia. Fear not, fear not, fear not. Anasema usiogope Yakobo, wewe uliye mdudu, usiogope Israeli, kwa maana muumba wako ni mume wako. Muumba wako atakusaidia, atakusaidia. Uendapo katika maji mengi hautateketea, uendapo katika moto hautateketea, mwali wa moto hautakuunguza. Uendapo katika maji mengi na katika gharika haitakufurikisha, hautagharikishwa, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Why are you giving up? Kwa nini unajikatia tamaa? Kwa nini umechoka moyo? Kwa nini umeacha kuomba? Kwa nini umeacha kutoa? Kwa nini umeacha kuhubiri? Kwa nini umeacha kuhudumu? Kwa nini umeacha? Mimi nitakusaidia. Je, si mimi niliyekuamuru ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa? Anasema kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kama nilivyokuwa na Musa, sitakuacha wala sitakupungukia. Hilo ni neno la Bwana kwa mtu. Inua mikono yako juu. Maya tosadadama egedeboshata eradadabashandedebosatalaba agadiadadabosaya. Ndoto kubwa zinarejea tena, mawazo makubwa yanafufuliwa tena, imani ya kuhamisha milima inaamshwa tena ndani yako. Unajiona tena kwenye nchi ambayo uliikatia tamaa baada ya kunyimwa visa mara ya kwanza na mara ya pili, ukajikatia tamaa. Nimetumwa nikwambie, nenda tena mara saba, nenda tena mara saba. Hiyo biashara ambayo umeikatia tamaa, nenda tena mara saba. Masomo ambayo umeyakatia tamaa, nenda tena mara saba, kwa maana mara ya saba atatokeza. Egabadozata retiando bahatosa rakonianda bayata aradabasaya toya erabababashatada ratada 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 redebosaya. Wakati Naamani anazama mara ya kwanza, ukoma ukuisha. Mara ya pili ukoma ukuisha. Mara ya tatu mpaka ya tano hakukuwa na dalili. Mara ya sita akazama, akainuka, hali iko vile vile. Mara ya saba, inawezekana ni mara ya sita, na hata uliowaambia wamekatia tamaa, haionekani kama kitu chema kinaweza kuzaliwa kwako, lakini nenda mara ya saba, zama tena, hata kama uoni, shika neno. Tunaenda kwa imani, wala si kwa kuona. Alipozama mara ya saba, alipoinuka, ngozi yake ilikuwa kama ya mtoto mchanga.
Yes.
Matokeo yanatokea unapotii neno na kushika kile Mungu amesema. Oh mwanangu, tembea kifua mbele, wewe sio hasara. Tembea kifua mbele, wewe sio bahati mbaya. Tembea kifua mbele, hauko peke yako. Tembea kifua mbele, mkono wa Bwana uko pamoja nawe.
Amen.
Inua sauti ya kwanza kuomba pale. Masataba, achilia moyo wako mbele za Bwana. Rededebo jatadadamandedebo shata ekarandebo jatalamataya eradabashatana kayadadabos erabashatadadabasaya mayakatose yandadaba. Nasikia kuweka mikono juu ya watu ambao unasikia ndani yako una ndoto kubwa, una mawazo makubwa, lakini mbele unaona giza, haujui namna gani itatokea. Mungu amekusemesha kama Yusufu, lakini upo gerezani. Alikwambia utakuwa mfalme, lakini kwa sasa upo gerezani na hauoni namna ndoto itatokea. Chukua hatua, njoo kwenye madhabahu kama unaweza kutembea. Anybody ambaye unaona ndani yako kuna ndoto kubwa na kila ukiangalia hujui namna gani itafanyika, I have a word for you. Nina neno kwa ajili yako.
Aliyewaita ni mwaminifu ambaye atafanya. Aliyewaita ni mwaminifu ambaye atafanya. I came to tell you, wewe sio hasara, wewe sio bahati mbaya.
Amen. Amen.
Aliyesema hakudanganya. Mwanangu, Mungu aropoki. Mwanangu, Mungu aongopi. Mwanangu, Jehova aropoki. Jehova aongopi. Hadanganyi. Mungu nayemtumikia hadanganyi, hadanganyi. Alipotuita hatukuona mbele, tukaenda hivyo hivyo, hata kama hatukujua mbele itakuwaje. Lakini leo mambo yanaanza kujipanga yenyewe. Mwanangu, Mungu hadanganyi. He cannot lie. He cannot lie. Mwinulie Mungu sauti yako, mwambie fufua tena ile ndoto ndani yangu, fufua tena yale mawazo ndani yangu, fufua tena. Nimetambua mimi sio hasara, nimetambua mimi sio bahati mbaya. Fufua tena. Hautakaa kama hasara tena,
Yes, Lord.
hautaingiza siku tu, no.
Yes, Lord.
Utatimiza makusudi ambayo kwayo ulizaliwa. Utatimiza makusudi ambayo kwa hayo uliumbwa. I speak over you. Matesia radarebo jatanaba kaledebo seata arabasakadadabasaya erabasandadabosataya taya ebaradabasaya taya maye tada atosa rakatadabas erabababasea taya. Utatimiza makusudi ambayo kwayo ulizaliwa. Utatimiza makusudi ambayo kwa hayo uliitwa, kwa hayo uliumbwa. Hiyo ndoto haijafa. It's not over till God says over. Hata kama leo huna msaada, it's not over. Haishi hata Mungu aseme imeisha. I speak over you, Matos. Arababashatadaba. Aradabasayata. Emakatosata. Eradabasaya. Kwa nini kukata tamaa? Kwa nini kuchoka moyo wako? Kwa nini kuchoka ndani yako? Aliyewaita ni mwaminifu ambaye atafanya. Aliyewaita ni mwaminifu ambaye atafanya. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala yeye si mtu hata adanganye. Iwapo ameahidi, lazima atatimiza. Iwapo ameahidi, lazima atafanikisha. Mungu si mwanadamu. Maya katosha tadabadaba. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Ndoto zipo kutimia, ndoto zipo kutimia, ndoto zipo kutimia. Wewe sio hasara, wewe sio hasara. Haijalishi umepita wapi, wewe sio hasara. Haijalishi umekutana na nini, wewe sio hasara. You're not a mistake. You are not a mistake. You're not a mistake. You're not a mistake. Wewe sio hasara. Aba, aba. Ayararaboshatadaba. Ekabaradabasai. Bwana huishe ndoto. Bwana huishe ndoto. I speak over you. Bwana huishe ndoto. Ahuishe ndoto. Ahuishe ndoto. Wewe sio hasara. Mayararaboshata. Rekotosandadabasaya. Erabababashatadaba. Ahuishe ndoto. Ahuishe ndoto. Wewe sio hasara. My God, my God, my God, my God. Ikata ratoshata yadadabo shandadabasa erabasakataya mayatoshanadama rededebo shandadabasa. Auishe ndoto. Wewe sio hasara.
Emana na moshaya tanaba. Emana na moshaya ta. Auishe ndoto. Let him do unto you. Akufanyie. Akufanyie kile mwanadamu hawezi kufanya. Akutokezee Yesu. Akutokezee Yesu. Asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Mashakatosata. Eradabashanda dabosa. Erabashakatayata. Retoshi yandaba. Arabashakadadabosa. Wewe sio hasara. You're not a mistake. You're not a mistake. You are not a mistake. You're not a mistake. You're not a mistake, my daughter. You're not a mistake. Wewe sio hasara. Usikatie tamaa ndoto yako. Haijalishi imekaa muda gani. Haijalishi imekaa muda gani. It does not matter. It does not matter. Atakutendea. Mayakatosana. Erabashanda dabosaya. My God. Ndoto zipo kutimia. Dreams are there to be fulfilled. Zitatimia na utaona na utazishangilia. Zitatimia. Utaona na utazishangilia katika jina la Yesu. Natamka kwenye hii madhabahu ambayo Mungu amebadilisha maisha ya watu ndani na nje ya taifa, ndoto itatimia, utaiona na utaishangilia. Ndoto itatimia, utaiona na utaishangilia. Nasema ndoto itatimia, utaiona na utaishangilia. Ndoto itatimia, utaiona na utaishangilia. In the name of Jesus. Wewe sio hasara, usijikatae. Wewe sio hasara. It's not over till God say it's over. In Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri kama unaweza. Next week tunaendelea na part ya pili ya ujumbe wetu. Leo tunaweka koma hapo. We are moving forward mpaka jambo lizaliwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Alright, kama ulikuja na fungu lako la 10, inua mkono juu, upewe bahasha package haraka. Ushers wanatembea, chukua bahasha package, fungu lako la 10, tukamtolee Bwana kwa haraka, na kila mmoja andaa sadaka yako nzuri kabisa. Wanafunzi wa chuo msiondoke mpaka mmepata tulichowaandalia, na Mungu awabariki. Andaa fungu lako la 10 package, mbegu yako package, your special seed, allocate, andika, andika, tukamtolee Bwana wakati huu. Sikio lake sio zito, anasikia. Mkono wake si mfupi, anatenda. Sikio lake sio zito, anasikia. Mkono wake si mfupi, anatenda. Hayuko mbali Mungu wetu, hayuko mbali, yeye anajibu hata maombi yetu. Hayuko mbali Mungu wetu, hayuko mbali, yeye anajibu hata maombi yetu. Anasikia, anasikia, oh, tukiomba anasikia,
Anasikia, anasikia, tukiomba anasikia,
oh, anasikia,
anasikia, tukiomba anasikia,
tukiomba anasikia,
anasikia, tukiomba anasikia.
tukiomba Sikio lake sio zito, Anasikia. Mkono wake
Mkono wake
si mfupi, anatenda.
anatenda,
Sikio lake.
sikio lake sio zito, anasikia.
Mwenye tithe njoo, mwenye tithe njoo. Mkono wake si mfupi.
Mkono wake si mfupi, anatenda.
Hayuko mbali Mungu wetu, hayuko mbali, yeye anajibu hata maombi yetu. Hayuko mbali Mungu wetu, hayuko mbali, yeye anajibu hata maombi yetu. Anasikia
Anasikia, tukiomba anasikia,
tukiomba, anasikia
anasikia, tukiomba anasikia,
tukiomba, nasikia
anasikia, tukiomba anasikia,
ikabana anasikia
anasikia, tukiomba anasikia.
tukiomba. Sikio lake, sikio lake sio zito, anasikia.
Anasikia,
Mkono wake
mkono wake si mfupi, anatenda.
si mfupi, anatenda. Sikio lake
Sikio lake sio zito, anasikia.
anasikia. Mkono wake si mfupi.
Mkono wake si mfupi, anatenda.
Inua tithe yako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, nimeleta zaka yangu katika ghala za nyumba yako na kuomba niangalie kutoka makao yako matakatifu, kutoka mbinguni, nifungulie madirisha mbinguni na kunimwagia baraka. Nibariki, niongeze, nizidishe katika nchi hii, na kwa ajili yangu, e Bwana, mkemee alaye kwa jina la Yesu. Bwana akubariki, uwe kichwa na sio mkia, wa kwanza na sio wa mwisho, wa mbele sio wa nyuma, wa juu sio wa chini. Chochote unagusa kufanya kistawi na kufanikiwa katika jina la Yesu. Milango yako iwe wazi, mema ya kujilie daima, in Jesus name. Drop tithe yako na Mungu akubariki na kutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Alright, shika sadaka yako nzuri uliyoandaa kumtolea Bwana ibada ya leo. Grab the best. Grab the best that you brought to give unto God. Thank you, Jesus. Thank you for your grace and mercy, Lord. Let's pray. Baba, asante kwa baraka nyingi ambazo umetupa. Tuna zawadi mikononi kutolea. Kila mkono unaonyesha kutoa, ubariki, uzidishe, uongeze na kuutendea mema kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Nyosha mkono kuelekea meza ya Bwana. Let's bless it. Utapokuja kutoa sadaka, utashiriki meza ya Bwana, uta drop sadaka yako na kurudi kwenye kiti as we bless you as you go. Baba, asante kwa neema uliotupa. Tunaombea vifaa hivi, isiwe damu ya kawaida wala isiwe mkate wa kawaida, bali ukawe mwili wako na damu yako. Huisha tumaini ndani ya watu wako, huisha moyo wa kujithamini, kujikubali na kwenda mbele tena. Achilia neema yako ya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Kila anayeshiriki akapokee upya wa maisha, akapokee kuhuishwa kwa ndoto na imani katika Mungu na katika ndoto zake. Kwa utukufu wa jina la Yesu we pray. Amen. Takuelekeza ushers, you come, unashiriki meza, you drop your offering and go back to your seat, na Mungu akutendee mema. Na nguvu zako ziko dunia yote, walemavu tembea.
Ndani ya jina na damu yako ipo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu Bwana, iponyayo. Oh, iponyayo. Ndani ya jina ipo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu,
Ipo nguvu Bwana,
ndani ya jina
na damu yako ipo nguvu Bwana, iponyayo.
ipo nguvu,
Twakueleza Baba,
Baba, hey Baba,
umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba,
hey Baba, hey Baba,
umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba,
hey Baba, hey Baba,
umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba,
hey Baba, hey Baba,
utukufu wote Baba,
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa
mamlaka yote Baba,
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa
na heshima zote Baba,
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa
na uweza wote Baba,
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba,
Hey Baba, hey Baba,
umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba,
hey Baba, hey Baba,
umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba,
hey Baba, hey Baba,
umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza Baba,
hey Baba, hey Baba,
oh, utukufu wote Yahweh,
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa
mamlaka yote Baba,
tunakupa utukufu wote Baba,
Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tumefika mwisho wa ibada yetu. Wale ambao ni wageni, ni mara yako ya kwanza umefika leo, basi nitaomba wangapi wamekuja kwa ajili ya one on one kuona wachungaji na watumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi na ushauri? Naweza kuona mkono wako juu? Amen. Sawa. Basi ninyi ambao mmekuja kwa ajili ya maombi na ushauri baada ya ibada, yule mchungaji unayetaka kumuona, iwe ni apostle ama ni mimi, basi ushers watakuelekeza ofisi zilipo, alafu utakuja. Bwana asifiwe sana. Alafu wale wengine ambao hukuja kuona mchungaji yeyote lakini mara yako ya kwanza kufika, nitaomba ibada ikiisha utakaa hapa, alafu utakuwa attended. Bwana asifiwe sana. Wakina mama wa kanisa hili New Day Church International, can I see your hands? Mikono yenu juu. Wewe ni mama unasali hapa, unaabudu hapa. Baada ya ibada nitaomba wote tukae pale nyuma pale kwa upande huu, alafu kiongozi wetu Mrs. Doreen tutakuwa na kikao kifupi cha dakika chache sana. Amina. Wale wanafunzi wa vyuo, wanangu, inua mikono juu niwaone. Mungu awabariki. Ninyi nitakutana na ninyi pale nyuma pale. Sawa? Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo mtakaa pale ibada ikiisha. Wanawake hapa, wale wageni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu awabariki. Basi tusimame tumalize ibada. Tarehe 31 mwezi huu wa 5 tutakuwa na mkesha wa kumaliza mwezi. Amina. Amen. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Kongo Tanzania.
Makofi watumishi wa Mungu.
Yes, ameimba kale kawimbo kazuri zuri kale wanaimba sana siku hizi kale. Mungu ni mmoja tu, sio? Si wote tunafahamu ule wimbo. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa, lakini tunamwamini Mungu pia kuwa na wale walioimba nikurejeshe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tarehe 31 iweke kwenye ratiba, tutakuwa na mkesha. Amina. Na itakuwa baraka. By the way, tarehe 31 is our birthday. So tunaziunganisha pamoja kwa sababu mimi na Apostle tumezaliwa mwaka mmoja, mwezi mmoja, tarehe moja, tumepishana masaa 6. Amina. Yes, yeye alikaa tumboni kwa bibi hapa miezi 10. Alikuwa ananisubiri mimi hapa nifikishe miezi 9. Alafu nilipofikisha miezi 9 nikawahi kutoka kabla yake. Nikamwacha tumboni. Bwana asifiwe sana. Yeye akatoka masaa 6 baadaye, lakini wanasemaga ladies first. Kwa hiyo aliniacha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tarehe 31 we are marking our birthdays, lakini pia we'll be having an overnight. As we shift, as we move, God is also going to move your life in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Basi tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Sema hakika, hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana daima. Sema sisi ni umoja, sisi ni familia, sisi ni mwili wa Kristo. Sema mimi sio mchache, mimi sio mnyonge, mimi sio maskini, mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Tunapotoka salimia jirani yako, wanafunzi wa chuo pale nyuma, wageni hapa, wanawake pale nyuma. Na Mungu awabariki. Wale ambao mmekuja kuona wachungaji, muone asha yoyote, alafu mwambie umekuja kumuona mchungaji upi, atakupeleka. God bless you.